Dada wa taifa Mange Kimambi amekuja na taarifa kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa app na kuweza kutoa taarifa kuhusiana na sehemu ya kile ambacho kilikuwa kinachukua headline kumhusisha Mange Kimambi kwa maana ya Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na Aaliyah. So kwa mujibu wa tag ambayo ameizungumza Mange kupitia kwenye mtandao wake, anasema Zuchu na Diamond Platnumz kuwa of course hawa ni wapenzi kwa muda mrefu tu, kama ambavyo tuliwahi kuripoti kwa muda tofauti tofauti, kama ubishi hakuna ubishi wala nini yani, na anayebisha inawezekana hili dakika hii ni kwamba hayakubali matokeo kwamba hawa ni watu wawili ambao tayari wapo kwenye mahusiano. Mange anaendelea kuendelea kuandika, anasema ila sasa mnaambiwa familia ya Diamond Platnumz issue ya Zuchu ni kwamba hawataki kabisa yani. Yani hawataki, hawataki, hawataki mpaka hawataki tena. So wanataka Zuchu abaki msanii ila sio mpenzi wa Diamond Platnumz. Sasa Zuchu bana, kwa mujibu wa taarifa ambayo nilikuwa nayo, alikuwa avalishwe pete hiyo ya uchumba tarehe 14 ya mwezi Februari mwaka 2022, ila Mama Dangote akasema Diamond Platnumz akifanya hivyo kitakachomkuta huko mbeleni atajua mwenyewe, yani kama kalani fulani hivi. So Diamond Platnumz ikambidi a back out katika sehemu ya kila ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Issue ya kumvalisha pete Zuchu hiyo tarehe 14 ikawa kama cancelled. Kwa hiyo havalishwi mtu pete hiyo tarehe mpaka Mama Dangote akae sawa. So wakabadilisha ile tag wakaita mapenzi ndindindi au mahaba ndindi, ikiwa ni tag nyingine ya kuweza kumrejesha na kumpa heshima Zuchu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Yani hapa ninavyowaambia guys ni kwamba Mama Dangote anaombwa akubali, akikubali tu yani Zuchu pete anayo, ila mama ameweka mguu mmoja chini kuwa kama atamvalisha Zuchu hiyo tarehe 14 basi haendi kwenye show, manake kwenye hiyo shughuli mama hatoenda, na lolote ambalo kama ni zuri au baya ambalo huenda likaja likamkuta star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz litakuwa ni la kwake yeye, kwa mujibu wa kile ambacho Mama Dangote, kwa maana mama yake mzazi, ameweza kukizungumza. Na mnaambiwa Diamond Platnumz ni tayari amesharudiana na Aaliyah, so kimya kimya, sababu mama yake mwenyewe ndo ambaye aliweza kuhitaji kuweza kuforce ili liweze kutokea. Yani mpaka Aaliyah karudishwa au karudishiwa gari na Diamond Platnumz ni kwa sababu tu ya Mama Dangote alisimamia show ili hilo jambo liweze kuwa. Sasa hivi Diamond Platnumz inatajwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao ana date na wote wawili kwa pamoja, Aaliyah pamoja na Zuchu, ila Zuchu hajui nini ambacho kinaendelea kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kurejeana na This is Aaliyah. So Diamond karudiana na Aaliyah na inaelezwa kuwa Aaliyah ni amekubali kuwa side chick mazima, yani katika mazingira ambayo anaonekana, na kwa mujibu wa taarifa ambayo ninayo ni kwamba This is Aaliyah anatajwa kuwa ni mjamzito katika siku za hivi karibuni. Yani ni kama vile Fahyma alivyokubali kushushua cheo hadi kuwa side chick kwa maana ya Paula yule mtoto wa Kajala wakati akiwa kwenye dating pamoja na Vanny Boy. So the same pia kwa This is Aaliyah ambaye amekubali hii issue iweze kutokea, and final kinachozungumzwa sasa hivi ni kwamba yeye amekubali kuwa side chick katika mapenzi ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. So hiyo ni moja kati ya tag kubwa sana ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. And up to date ni kwamba kinachosubiriwa ni kwamba Mama Dangote akubali, and after Mama Dangote akisha kubali, maana yake shughuli kama inakuwa imeisha. So penzi la Diamond Platnumz na Zuchu litakuwa rasmi na maisha mengine kama huenda yakawa yanakuja kuendelea hivi. Ni muda sasa umepita tangu ili penzi lile linazungumzwa kama fununu, lakini at the second watu wengine wakaja wakaconfirm kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiyo issue, na kinachosubiriwa hivi sasa ni kuona namna ambavyo inakwenda kuwa applied katika mazingira ya uwazi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwenye mahusiano yao ya kimapenzi. So guys, una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini na usisahau.